Nafikiri kwanza kabisa ni kwamba pindi campaign zinapoendelea kuchacha na wale ambao wanakombania viti na wale wenye wametetea viti, wenye wamekuwa kwa viketi, pindi ambapo campaign zinaendelea mbele, mambo yanaendelea kuchacha moto. Na licha ya haya yote, ni muhimu katika campaign zetu na katika mazungumzo yetu kwa wananchi, tujaribu sana kuongea maneno ya ukweli, kuongea maneno bila kupotosha wananchi na bila kutumia uongo na fitina na maneno ya chuki ili uweze kupata kupendwa na wananchi. Nimeshangazwa sana na aspirant moja ambaye anapigania kuwa gavana ya Baringo, kwamba katika kujitetea na katika kujieleza kwa wananchi ameamua kutumia maneno ya uongo. Nimemsikiza katika mikutano mingi akirudia na akirudia maneno ambayo hata yeye mwenyewe anajua ni uongo na anajua si maneno ya ukweli. Na ni makosa sana kama kiongozi ambayo umekuwa katika uongozini kuendelea kutumia maneno za uongo na kuchochea wananchi kwa kuwapea fitina ambayo wewe mwenyewe unajua ni uongo. Nimemsikiza Moses Lessonet sana. Na Moses Lessonet ni mheshimiwa ambayo amekuwa bunge kwa miaka 15. Kama kuna mtu anaelewa jinsi bunge inafanya kazi, jinsi assembly inafanya kazi, ni mtu anaitwa Moses Lessonet, kwa sababu yeye amekuwa mbunge kwa zaidi ya miaka 15. Nimemsikiza akisema kwamba milioni 700 yenye iko katika assembly ni pesa ambazo zinatumiwa katika safari na zinatumiwa katika hizi mienendo za kutembea hapa na pale, na kwamba yeye akikuwa governor atahakikisha kwamba hiyo milioni 700 italetwa kwa maendeleo ya wananchi. Bwana Lessonet, hii ni uongo ya mchana, na hata wewe unajua milioni 700 yenye unazungumzia ni budget yote ya assembly. Hii ndio budget ambayo inalipa mshahara ya wafanyikazi wa assembly. Hii ndio budget yenye inalipa mshahara ya MCAs. Hii ndio budget ambayo inalipa insurance ya assembly na inatumika kwa kazi ya assembly. Assembly imepewa kazi ya oversight, ya legislation na ya representation. Na hii si pesa ambayo governor anaweza ingilia. Milioni 700 hii yenye unateta kila mahali ni pesa ambayo katiba imeipa assembly ya Baringo na iko chini ya mamlaka ya uongozi ya assembly, ya speaker, ya clerk, ya majority leader, ya minority leader, ya service board na jinsi assembly inajiendesha. Hakuna vile governor ataingilia pesa ya assembly. Haiwezekani, hata kwa sheria haiwezekani. Hii ni pesa ambayo Control of Budget, Commission on Revenue Allocation, SRC na katiba kwa jumla imekubali. Hii ni pesa ambayo seneti kila mwaka wanaamua na inajulikana. Kila assembly yeyote dunia hii, Kenya hii yote, kuna ceiling ya Turkana, kuna ceiling ya Nairobi, kuna ceiling ya Nakuru, kuna ceiling ya dunia yote ya assemblies. Na hiyo pesa ni pesa ya assembly. Sasa wewe ukiamua kudanganya watu, kuna pesa ambayo imepewa kwa ofisi ya governor, ya executive, ya kufanya implementation. Hiyo ndio tunatarajia wale wanaomba kiti cha governor watueleze, nyinyi mtakuwa na bilioni 4 kila mwaka. Katika hii bilioni 4 umepanga nini? Na umepanga development aina gani? Hiyo ni wale wanaomba kiti cha governor. Lakini sasa ukianza kueneza uvumi na kueneza uchochezi kwamba milioni 700 hii nitakuja chukua niiweke kwa development. You don't have the power. And you know, a governor in this law does not oversight the assembly. Wewe utuonyeshe, onyeshe wananchi, wewe utang'oa aje hiyo pesa? Na budget ya Baringo na budget ya executive lazima ipitishwe na assembly. So are you saying kwamba utakuja funga assembly? Are you saying in Baringo there will be no oversight?
Are you saying in Baringo there will be no legislation? Are you saying in Baringo there will be no representation? Are you saying in Baringo when Lessonet becomes governor, the assembly will be closed? However cheap you think the people of Baringo are, I don't think they are as cheap not to know the role of the assembly, the role of MCAs, and the role of the executive, and the role of the governor. So, Lessonet, tafuta propaganda ingine. Kama propaganda ni kuchafulia jina assembly ya Baringo, kuchafulia jina speaker na kuchafulia jina MCAs na viongozi ya assembly, hiyo umeng'oa. Hiyo kwanza, hiyo inaonekana wewe ni mtu mfitini na hata haustahili kuongoza mtu yeyote. Because you can't lie to a population and you make it look like you are so excited about your own lie, you are so excited about your own propaganda, you are so excited about your own creativity, which is not going anywhere because it's a lie. Na unajua governors wengi walitumia uongo kama hii yako. Walidanganya watu kwamba tutafanya hii, nitafanya ile, alafu wakati wameingia ofisi ina flop, inakuwa ngumu kwa sababu this 700 million huwezi ngoa. Controller of budget hawezi kubali, Senate hawezi kubali, Council of Governors hawezi kubali, SRC hawezi kubali, CRA, Commission on Revenue Allocation hawezi kubali, bunge hawezi kubali. Sasa utafanya nini? Utaambia nini wananchi wakati utajaribu kung'oa pesa ya assembly kupelekea hawa development vile unasema, na ikataliwe kwamba haiwezekani? Pesa ya assembly ni pesa ya assembly. Eleza vile unatumia ile 4 billion. Na unajua wenye aliandika hii katiba, Bwana Lessonet, walijua kwamba kutakuwa na magavana vichwa ngumu wenye maono potofu kama hii yako ya kusema ya kwamba hakuna oversight. Ikasemekana wakati unapewa 4 billion kuna milioni 700 hapa ya assemblies kufanya oversight, kufanya legislation, kufanya representation. Sasa wewe tutahitaji kuapprove, assembly itahitaji kuapprove cabinet yako, assembly watahitaji kuapprove permanent secretaries yako, assemblies watahitajika kuapprove budgets yako, hata supplementary budgets yako lazima ipitie kwa assembly. Sasa ni saa ngapi unataka vitu yako ipitie kwa assembly na ni saa ngapi unafunga pesa ya assembly? So hiyo ni uongo moja. Na kwa nini ninasema ya kwamba Lessonet deliberately ameamua kutumia uongo na kuchafulia watu majina? Ni kwa sababu yeye anajua bunge la kitaifa kila mwaka liko na pesa bilioni 40, 40 billion. And Lessonet serves in the Budget and Appropriation Committee. 40 billion ya kufanya oversight, legislation and representation. Katika hiyo bajeti nimeangalia ya bunge ambayo Lessonet amekuwa mbunge miaka 15. Nimeangalia pia katika hiyo bajeti ambayo Lessonet amekuwa mbunge miaka 15 na amekuwa kwa komiti ya budget. Ile pesa wanatumia kila mwaka kusafiri nje ni bilioni 2. 2 billion every year is the money National Assembly uses kwenda nje, kwenda kwa mikutano za kwenda nje. Tumejaribu kuangalia rekodi za Lessonet mwenyewe, ameenda nje mara 78, 78 times. Ndio safari ambazo Lessonet ameenda nje ya nchi. Ameenda Australia, ameenda Canada, ameenda Israel, ameenda Rwanda, 78 times. Hiyo inamaanisha kila mwaka kwa miaka 15 Lessonet ameenda nje mara 5 kwa bajeti ya bunge ya 40 billion. So kama vile Yesu alisema, kama hauna makosa tupa jiwe ya kwanza. Tunamwambia Lessonet, you are also not very clean. You are also not very clean, or you are also not completely innocent of the allegations you are making. Tell us, as a member of the Budgetary Committee, why did you approve in Parliament, in that committee of budget, why did you approve that Assembly of Baringo gets 700 million? And you have sat in that budget for 15 years. Why have you been very silent all this time? If you think for sure we should have used those money for development, why did you agree to the law that gives assemblies ceilings? Because the money we are receiving is because of legal framework that was approved by the National Assembly, which Lessonet has sat. He has sat in that assembly from 2007 up to now. All these devolution laws, County Assembly Service Act, County Assembly Service Board, County Government Act, all these laws Have passed through parliament where Lessonet was a member. So the money assemblies are receiving is not illegal. The control of budget, which approves the money, the 700 million he talks about for the Assembly of Baringo, is a controller of budget that was vetted and approved in the National Assembly that Lessonet sat as a member. The Commission on Revenue Allocation Commissioners were approved in the National Assembly where Lessonet sits. Have you summoned them to stop giving money to assemblies if you think that the assembly should be closed? If all this went through the assembly when you were a member, if travels have happened and you have made 78 of them, 78 trips, and I challenge you, Lessonet, I have checked the records. You have traveled outside the country 78 times for the 15 years you have been a member. Now, show us evidence that you have been against foreign travels. We expect the person that becomes the speaker. We expect the person that becomes the deputy speaker. We expect the person that becomes the majority leader or the deputy majority leader to tell us how the 700 million will apply. We expect those vying for governor to tell us how 4 billion will apply. So the contest between you and Cheboi and Kiptis and Lessonet and CPA Koech and others should be on how you intend to apply the 4 billion. But really, by wasting our time and talking about 700 million, it just shows either you are a deliberate propagandist, who in my view is a conman, because why would you con a whole community that you will plow back the 700 million when you know you cannot, when you know you don't have the power? So why are you making it look like you are a candidate for MCA? And that is why me, I'm wondering, I think Lessonet should just go down, vie as an MCA. If he has a problem with the 700 million, Lessonet, the easier route is for you to go back to Koibatek Ward, vie as an MCA, come to the assembly, get elected as a deputy speaker or as a majority leader, then you have the power to talk about the 700 million. But if you are vying for governor, my brother, please stick to what governors are supposed to do. You have lied for so long. And soon, personally, I will be among those who will confront these lies with you. Because you can't lie to a community. You are rubbishing everybody. You know, I'm told you are holding some delegates in my ward and saying, oh, you know, the whole assemblies of Kenya were in Mombasa. 47 assemblies, all of them. So are you bitter that all assemblies were in Mombasa? Are you bitter that all assemblies, all counties, all county governments in Kenya are going to Makueni? There will be a conference in Makueni. Are you bitter, for example, that the whole governments of the world were in Glasgow, in UK, to discuss about COP21, COP26, Conference of Parties 26? So are you saying if you become governor today, you will not participate in the international conferences that Baringo is supposed to attend? So who will represent Baringo as our executive? So you will not, for example, devolution conference, as happened in Kirinyaga, is now happening in Makueni. Are you saying when you become governor, Baringo will not attend those kind of conferences? Are you saying then all the other governors, including Makueni, Professor Kivutha Kibwana, who are organizing these conferences, are stupid, so that you are the most intelligent fellow? If that is the case, why did you travel 78 times? Why did you stay in Dubai for 1 month? For 1 month. Lessonet, you were in Dubai for 1 month and the records are clear. You were in Australia for 2 weeks and records are very clear. You were in America for 3 weeks and records are very clear. So really, this pretense, this conmanship that you know more than everybody and all this. And by the way, I'm asking, where were you for the 15 years? We have never heard your voice beyond.